Rais William Samoei Arap Ruto bado anazidi kupoteza kila kuchao. Rais William Ruto alidhani ya kwamba akibandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa ofisi mambo yake itakuwa shwari, lakini mambo inazidi kuwa ngumu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Kuna nini? Rais William Ruto aliamini ya kwamba akibanduliwa Rigathi Gachagua, wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga watakuwa na furaha na watakuwa wafuasi wake jinsi mawazo yake yalikuwa yanamwelekeza. Mambo imekuwa tofauti na mambo inazidi kuwa mbaya kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. Tazama haya matokeo.
The people who impeached Gachagua are corrupt. So to me it is 349 robbers crucifying a pickpocket. The people who impeached Gachagua were bribed 500,000 each. So we are fighting corruption. Yes, they have said. Most of them have confessed. They have said Gachagua alikuja na 2 million na tayari tukawa tumechukua ya Ruto. Si wamesema hivyo? They have said Gachagua alikuja na 2 million tayari tulikuwa tumeshachukua ya Ruto. Yes. So what I'm saying, the Gachagua impeachment is pure shenanigans, semantics, and we must ignore it and focus on issues that affect us. We must talk about Adani, we must talk about SHIF, we must talk about pertinent issues that affect us as Kenyans. Gachagua is not one of the issues that is affecting us. Both Gachagua and Ruto are tribal. Both Gachagua and Ruto are corrupt. Both Gachagua and Ruto are thieves. All of them must go. That is my opinion. All of them.
Hawa ni baadhi ya wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga, wote wamejanjaruka na wengi wao wanamkana hadi Mheshimiwa Raila Odinga wakisema ya kwamba kuondolewa Gachagua kufisi ni njama ya wafisadi waliojiunga pamoja na wao wafisadi walilipwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, Ruto atatoboa mawazo ya wananchi? Kuna siasa ambayo imeeneshwa muda mrefu na upande wa Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, siasa ya kurukana, siasa yenye haifaidi mpiga kura, siasa ambayo inafaidi viongozi, ambayo ni siasa Mheshimiwa Odinga amelifanya muda mrefu, lakini mambo zao inazidi kuyuyuka jinsi siku inavyokwenda. Hawa wananchi wanasema wazi ya kwamba tatizo la Mkenya ni ukosefu ya ajira, tatizo la Mkenya ni ukosefu ya afya, tatizo la Mkenya ni ukosefu ya vijana hawatambuliki katika kwenye vyeo za serikali. Hayo ndio tatizo ambayo vijana hawa wanazungumzia. Vijana wao hawa wanasema kwamba tatizo la Mkenya na Adani, ya kwamba haya ni mazingizio ambao wanazingizia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kisha hawa waizi ambao ni wanyang'anyi wamebaki katika kwenye ofisi kuiba Mkenya na kuzingizia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba ni mkabila. Adani ni nani? Adani ni Mheshimiwa Rais William Ruto, Adani ni Mheshimiwa Raila Odinga. Ndivyo ilivyo, hawa vijana wanatamuka ya kwamba imefika wakati mwafaka ya kwamba tusiambiwe ya kwamba Gachagua ndiyo tatizo letu, ya kwamba tatizo la Mkenya ni mengi ambayo inafaa kuzungumziwa, sio Gachagua. Hawa vijana wanasema kwamba wale wabunge 380 wote ni waizi, ya kwamba wote ni wanyang'anyi. Wengi wao wamekubali ya kwamba waliongwa na Rais William Ruto, kisha Gachagua akaja na pesa akasema kwamba tulishakula kwa nyumba ya Ruto. Wewe Mkenya, wewe uko wapi? Ni nani huyu atakutetea? Je, kama wabunge 382 wanaweza nunuliwa na rais, wewe kama mwananchi ni nani atakaye kukupigania? Hiyo ndio swali ambao Ruto sasa anajikuta nayo, ya kwamba Ruto anafanya siasa ya 1942, siasa ya kununua viongozi kuweka kwa mfuko zako, kisha wananchi wanabaki wakinung'unika bila maendeleo, bila miradi, ya kwamba mambo imebadilika. Mheshimiwa Ruto baada ya kubandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mambo imezidi kuwa mengi kwake. Akina Aisha Juma pia wamefululisha kwa safari ama kwa mkutano wa Mheshimiwa Raila Odinga kule jijini Homa Bay. Kuna nini? Gavana wa Nairobi hata Johnson Sakaja ambaye alikuwa mwadui sana ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia alionekana katika kwenye ile mkutano ya Raila Odinga na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Kuna nini? Matokeo ni mabaya ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto ameshindwa kutekeleza jukumu lake kama rais, ya kwamba maendeleo, kulinda Wakenya, kuwapigania na ubora ya mazingira ya biashara. Ya kwamba Rais William Ruto halidhani ya kwamba wafuasi wa Raila walikuwa wanamchukia Rigathi Gachagua, kisha yeye ndiye anapendelewa ama anapendwa na wale wandani wa Raila Odinga. Ruto alisahau kitu moja kwamba siasa ni tamaa, na kana kwamba wananchi pia wameshakujua ya kwamba nafasi zao ziko wapi kwa serikali kuu. Kuna kitu Ruto alisahau ya kwamba hakinunua Raila Odinga na marafiki zake ya kwamba yeye yuko salama. Ya kwamba Ruto alisahau ya kwamba hawa wapiga kura, hawa wafuasi wa Raila Odinga, wengi wao wamejanjaruka. Wachache ndio bado wanamfuata Raila Odinga bila kuuliza chetu ni ngapi Mheshimiwa Baba na tutapata nini katika kwenye ushirikiano wako na Rais William Ruto. Hayo ndiyo mambo ambayo imenikuta Ruto. Ukiangalia baadhi ya wabunge wananungunika chini ya maji. Kuna baadhi ya viongozi pia wananungunika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna baadhi pia wabunge waliombandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika kwenye chama cha UDA pia wamekiri kwamba walinunuliwa na Ruto. Na wengi wananungunika ya kwamba hawawezi rejea kule maeneo bunge zao kuhusu sera ya chama ama kuhusu sera ya serikali kuu, kwa sababu wananchi wanasema kwamba nyinyi ni wasaliti, tuliwatuma kule bungeni kwenda kupigania maslahi zetu, lakini mkabadilisha, sasa mnapigania maslahi yenu na maslahi ya bosi wenu. Je, Ruto yuko wapi? Ama ni nani huyu atakaye kuja kumsafisha Rais William Ruto ili hawe meupe? Unajua namna siasa ya Ruto ni siasa zile ya ukoloni, ya kwamba hili niongoze lazima ninunue wengine waje upande wangu, ama ili niongoze lazima nifunge mdomo ya wengine kwa wapea pesa, ama ikizindikana niwafungulie mashtaka. Kana kwamba Wakenya wengi wamejua siasa kama hiyo, ya kwamba Ruto amebaki akijiuliza ni nani atamsaidia, kwa sababu rafiki yake Joe Biden pia amebanduliwa. Unajua siasa haya ni siasa ambayo nipe changu nikupe chako. Ruto haliahidi Wakenya hewa yenye ameshindwa yeye kama rais kutekeleza. Kwanza kitu ambayo Ruto alikuwa anapigania kila kuchao, maisha bora, kurudisha ushuru chini na kuabuni ajira ya Mkenya, karibu nafasi milioni 1 kwa Mkenya kila mwaka, ambayo imemshinda rais kutekeleza, ijapokuwa rais amefanikiwa kufanya Wakenya wakuwe watumwa zaidi kwa sababu hawana ajira. Hayo ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto amejikuta ndani. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki Mchanganuzi. Asanteni sana.